Miungu yao ibomolewe, ibomolewe, ibomolewe.
Wanachomeka. Miungu yao inabomolewa, inabomolewa, miungu yao inabomolewa, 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 miungu yao inabomolewa, miungu yao inabomolewa, miungu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, miungu yao inabomolewa kwa jina la Yesu.
Miungu yao, mamlaka yao ibomolewe, ibomolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Holy Ghost.
Fire.
Angalia, kuna watu wanapitia aibu katika ndoa yao, si kwamba mume yake ni mbaya, mke wake ni mbaya, ni kumaanisha kuna watu mkambi fulani wameikaa, wanakuochi, wanasema pana, ameoleka, ameoa, hata furahia, kwa sababu wana uganga wao wanafanya. Kuna watu wanakuona, wanakuachilia, wanasema acha sasa tumtembelee, tuache magonjwa kwa mwili wake. Umejipata na magonjwa bila tiba, ukijiuliza imeingiaje aujui kosa gani umefanya, umejipata. Acha nikwambie, chochote kilichoachiliwa ulimwengu wa roho usiku wa leo, Mungu kuna viwango ameingia, kuna viwango Mungu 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 ameingia.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Anakupigania, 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 anakupigania kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Holy Ghost.
Fire.
Unajua, kama umeibwa, kama kuna madhabahu, kama kuna waganga, kuna agano ambayo wanafanya juu ya maisha yako, macho yao ni kipofu, hawezi kuona vizuri. We unaangukia vibaya tu, we unaangukia machungu tu, we unaangukia aibu tu. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaokuvika mavazi ukafikiria kwamba ni mavazi ya heshima, lakini ni aibu.
Amen.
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 Lakini kama uko na macho ya roho ambaye Roho wa Bwana anapoingia ndani mwako anakupeleka viwango vya juu, utawaona ya kwamba hao ni jaribu wanaingia kwa maisha yangu kwa ajili ya kuiba kile ninacho.
Amen. Amen. Amen.
Acha nitabirie moto kwa jina la Yesu, hawataiba kile Mungu alianzisha ndani mwako, hawatabomoa kile Mungu amepanda ndani mwako, hawatabadilisha kile Mungu amekupa katika maombi yao.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema leo ninapokea, sema leo mabadiliko yanafanyika sasa, yanafanyika sasa, yanafanyika sasa, yanafanyika sasa, kwa damu yangu, kwa damu yangu, kwa mwili wangu, kwa maono yangu, kwa akili zangu, kwa maisha yangu, kwa uhusiano wangu, inabadilika, inabadilika, inabadilika.
Leo ninapokea leo mabadiliko yanafanyika, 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 yanafanyika kwa damu yangu, kwa damu yangu, yanafanyika kwa maono yangu, kwa akili zangu, kwa maisha yangu, kwa uhusiano wangu, inabadilika, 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 inabadilika.
Kuna mabadiliko, kuna mabadiliko leo kwa jina la Yesu, mabadiliko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, mabadiliko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nipe tatu. Achapo. Na kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake. Aha, kuna wajirani wengine ambayo tunao si wajirani wa kweli. Maana yake uchawi na uganga unakuconnect na wajirani ambayo ni wa agent. Wewe unafikiria ni jirani, eh? Unabeba mambo ya mume wako yote unaweka, lakini ni agent ambayo ulimwengu wa roho wanapatana, unamwongelesha na yeye anatuma. Amen.
Amen.
Wewe unaona ni jirani, unaiba pesa ya mume wako, unaenda kuweka, kazi ya mume wako yote inaharibika.
Amen.
Inaharibika. Jirani ni jirani, kule anakotoka wewe haujui, agano anaokuwa naye haujui, madhabahu iliyoinuliwa haujui, kilichotuunganisha hatujui. Kwa nini ulitoka kule ulikuwa na ukajipata mahali pale? Inatakiwa ni swali ya kujiuliza. Yoyote mtu anaokuwa kiroho, mahali popote anapofika, haezi kupokea mtu yoyote, kwa sababu vinavyojitangulia vya kwanza si vya Mungu.
Amen.
Vinavyojitangulia vya kwanza ni vya ibilisi kwa ajili ya kuharibu kusudi la Mungu.
Amen. Amen.
Wewe unapata jirani huyu na rafiki, unakula na ugali ambayo umelala, umekula na mboga ambayo imelala. Halo, halo, hauna akili. Hata mambo ya mume wako unaenda kuambia jirani, na bahati mbaya yule unayoambia haiko kwa ndoa. Wewe unaweza kuwa na neema, umepata ule mume amekuikalia, hata kama hajapeleka kitu kwenu, lakini anakuheshimu kwamba nina mke. Saa zingine anakulipia nyumba, saa zingine analipia watoto shule, na watoto wengine ni wako. Sasa wewe unapata mambo yake, umepata jirani. Sasa sikiliza, wakati waganga wanapigana na majirani na wanduku wanapigana, kwa mtu ambaye Mungu amekaa ndani mwake, anapokupeleka viwango vya maombi, ni kumaanisha hata ule jirani aliyokuwa kusudi ya mahangaiko yako, aliyokuwa daraja ya mahangaiko yako, baada ya maombi haya vita inaingia mkambi yao, vita inaingia kwa kambi yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakuhubiri Mungu wa kweli, ninakuingiza katika maombi ya kweli.
Amen.
Kuna vita inafanyika mkambi yao, siri utaijua.
Kwa jina la Yesu.
Sasa sikiliza, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Kila mtu ako hapa kuna ufalme umemtawala. Ndio kwa maana Yesu Kristo anatupa uwezo. Unaweza kuwa kwenu kuna ufalme unakutawala, aweze kuoleka, awezi. Unaweza kupata mume wa kukoa, unampa sheria, masharti. Jezebel anataka kukomande mume. Ni ile roho ya Jezebel imesha kuikalia. Aujua kwamba mume ni chief, na huyo hajakuoa anataka kukuoa, wewe unaanza kuonesha commandment. Sasa ukiingia kwa nyumba utaniikalia. Lakini kama ufalme umesha kukujia, wewe unataka tu, na ukikaa unaambia mume, unakomanda mume. Wewe kuna wadada wazuri ambaye wanatafuta ndoa hawaoni. Kama umepata mume, jua kama ufalme unakutawala, hautajua dhamana. Utajua dhamana ya mume siku utamkosa. Utajua dhamana ya ule mke siku utamkosa.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa katika viwango vya roho, katika maombi haya, inatakiwa ujitambue kwamba ufalme kani umenikalia, ufalme kani umenitawala.
Amen.
Ili ufalme inaweza kupopesha macho yako, auoni marafiki wazuri ambayo wanaweza kukusaidia ndio wale unasengenya. Watu wazuri ambayo wanaweza kukusaidia ndio adui zako, lakini viwango unaopatana nao ni viwango vya chini, kwa sababu macho haioni. Kuna ufalme ambayo unaokutawala. Ninapenda sana Yesu alipopanda mlima kwa ajili ya kuomba ili kuja kuchagua wanafunzi, ni kumaanisha kwamba Yesu hakuwapa uwezo bure na mamlaka, kwa sababu walikuwa wametawaliwa. Inatakiwa wape uwezo na mamlaka. Inua mkono juu, sema leo, kwa jina la Yesu ninapokea mamlaka juu ya ufalme ulionikalia, ufalme wote uliokuwa juu ya maisha yao.
Leo kwa jina la Yesu ninapokea mamlaka ya ufalme ulionikalia, ufalme wote uliokuwa juu ya maisha yangu leo ninaangusha, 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 ninaangusha ufalme, kila ufalme ninaangusha, kila ufalme ninaangusha, kila ufalme ninaangusha, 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 ninaangusha ufalme wote ninaangusha,
Leo ninaangusha, ninaangusha. Mpendwa, angusha ufalme, angusha ufalme katika maombi, angusha ufalme, angusha, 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 angusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, angusha ufalme wote uliokutawala.
Uliokuikalia,
Ninaangusha kila ufalme, ninaangusha, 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 ninaangusha ufalme wote, ninaangusha, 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 ninaangusha ufalme wote, ninaangusha, ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ufalme ninaangusha, ninaangusha, ninaangusha kila ufalme, ninaangusha utawala wote, ninaangusha kwa jina la Yesu, ninaangusha, ninaangusha kwa jina la Yesu, ninaangusha, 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 ninaangusha ufalme wote, ninaangusha, ninaangusha
angusha, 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 ufalme wote, kataa, angusha, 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 utawala wote, angusha juu ya watoto wangu, angusha, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, angusha, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, inua mkono juu, sema ufalme wote ulionikalia, ulionitawala, leo ninakukataa, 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 ninakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ufalme wote ulionikalia, ulionitawala, leo ninakukataa, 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 ninakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la, kwa jina la Yesu, juu ya watoto wangu ninakukataa, ninakukataa, ninakataa, juu ya huduma yangu ninakukataa, juu ya maombi yangu ninakukataa, wewe ufalme wa uganga, ya uchawi ninakukataa, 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 ninakukataa kwa jina la Yesu.
Juu ya watoto wangu ninakukataa, juu ya kazi yangu ninakukataa, juu ya huduma yangu ninakukataa, juu ya maombi yangu ninakukataa. Wewe ufalme ya uganga, ya uchawi, ninakukataa, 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 ninakukataa kwa jina la Yesu. Rabu shakatura likatura makaprayakatush shababaza yakabushakata shikaturokoturia Sikiliza, ninataka tu niongelee kuhusu ufalme. Ngoja. Sikiliza kwanza, 3 inasema, na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake. Hey. Roho ya Misri itamwagika wapi? Katikati yake. Nami nitayabadilisha mashauri yake. Kuna mtu anabadilisha mashauri yao. Amen. Kwa hiyo ujipange. Nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa uganga na kwa wapiga ramli. Hawa ni watu wanaoomba wafu, watu wanaoomba wafu. Kuna watu wameenda kwa watu walejo, kuna watu wako hapa wameenda kuomba maroho ya kuzimu, watu waliokufa, ukwenda kuomba. Umejiunganisha, ni agano umeshafanya. Umeshafanya agano. Mungu akusaidie. Umeenda kuitisha watu waliokufa. Unaota hapa, huku hapa unaota. Ni watu miongoni wanaoota na waliokufa. Direct kwa mwili uko sawa, lakini usiku kuna wale wanaokutumikia kwa njia ya kuzimu. Kwa hiyo unapotumika na watu wa kuzimu, wewe umeshakufa. Ni kumaanisha si wewe mwili unaokufa, uhusiano wako inaweza kufa, aweze kuoleka kamwe, aweze kutumika kamwe, aweze kuendelea kamwe, aweze kufurahia na wengine. Maanisha kwamba kilicho chako kimeshakufa. Halo. Kwa hiyo unapojiona unaota ndoto iko aina mbili. Unapaa sana, unapaa. Kuna kupaa kwa baraka, kuna kupaa kwa kutumika. Unatumika, wanakutumia. Halo? Hiyo itawafunza hata watu wa usiku wale tutalala nao, itawafunza. Kwa hiyo na kwa wachawi, sikiliza, wachawi wameongelewa kwa Biblia, waganga wameongelewa kwa Biblia, watu wa kuabudu sanamu wanaongelewa kwa Biblia, wa kuabudu waliokufa wameongelewa. Kwa hiyo hao watu wana nguvu na matamshi ambayo wanaokuwa nayo juu ya maisha yetu. Sisi ambayo tunaopiga magoti, sisi ambayo tunaolala na njaa, sisi ambayo tunaolala kwa madhabahu, sisi ambayo tunaomtafuta Mungu na usiku na mchana, hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kuabudu ijapo si jina lake. Wao wanapoabudu vitu vyao wanavituma ili vifanya kazi.
Amen.
Lakini usiku wa leo Mungu wangu aliyoikalisha jina lake kwa madhabahu haya anaingia katika maisha yako, Anakupa nguvu na mamlaka.
Amen.
Hivyo vita si vyako tena, inabaki vita vyako.
Amen.
Hiyo vita si vyako tena, inabaki vita vyako.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema leo Kwa jina la Yesu, Wachawi wote, waganga wote, watu wabaya wote wanaonifuata kupitia ndoto, kupitia ndoto, wakanidunga magonjwa, wakanidunga magonjwa, Leo ninakataa, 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 ninakataa.
Leo. Kwa jina la Yesu. Wachawi wote, waganga wote, watu wabaya wote, wanaonifuata kupitia Kupitia ndoto, Wakanidunga Wakanidunga magonjwa. Leo. Ninakataa. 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 Ninakataa.
Wakati ninapofanya haya maombi inajimanifest magonjwa yote, magonjwa yote ambayo walioweka kwa mwili wako, walioweka ulimwengu wa roho, usiku wa leo kuna manifestation.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu anasema kuna mabadilisho.
Yes.
Kuna mabadilisho.
Yes.
Kuna mabadilisho.
Yes.
Kuna mabadilisho.
Yes.
Infection yote iliyokuwa kwa mwili wako bila kumalizika, kuna mabadiliko.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna mabadiliko.
Kwa jina la Yesu.
Maumivu yote inokuwa kwa mwili wako bila makupona inabadilishwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inabadilishwa.
Kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu, sema leo chochote walichoweka kwa mwili wangu, kwa maisha yangu, leo kinatoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kinatoka, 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 kinaenda, kinatoka, wewe magonjwa, enda,
Leo. Chochote walichoweka kwa mwili wangu, kwa maisha yangu, leo kinatoka, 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 yote waliweka, kinatoka, enda, kwa jina la Yesu, enda,
enda, wewe aibu, enda, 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 hii si mali yako, enda, enda, enda,
toka, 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 enda, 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 enda,
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
enda, magonjwa, enda, welana, enda, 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 maisha yote ulioweka, enda, magonjwa, enda, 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 enda,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inaenda, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
toka, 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 enda, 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 enda.
Ndio hiyo inaenda sasa, ndio hiyo inama sasa, ndio hiyo kuna nguvu za Mungu. Maumivu yote, magonjwa yote yaliyojificha kwa mwili wako, kwa akili zako, kwa moyo wako, inama sasa, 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 Enda, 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 enda.
Kwa jina la Yesu.
Agano yote waliofanya ili uteseke, ili ugonjeke, leo inaenda, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Holy Ghost. Sikiliza. Rabo shakatore. Roko toroboko proyokotoshi. Saba ba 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 ba. Shika yakatoria bubusi. Raka kaka kaka kaka. Shaka posakatorika ya baba zikotoria. Raka kaka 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 kaka. Shapopopo sokotoria kato shakaya. Rika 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 rika.
Rika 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 rika. Rika ya baka proya katosha. Teke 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 teke. Kapakakakata. Saka ya kapara mabobosi. Tika kabosaka. Kaka. Saka ya kapa. Rakatora. Zabosa. Rira rabaka praya babasi. Rira rabaka praya bobosa. Rira rabaka praya bakata. Rika, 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 rika. Shapopo sokotori. Shaka pakataria. Shakotorobo shikaya. Rika, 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 rika. Rika, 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 rika. Rira rababa pakata. Saka pakatoria. Teketerebokotorika. Sikiliza. Mwanamke aliyokuwa anamwagika na damu. Sikiliza vizuri. Magonjwa aliyokuwa nayo ilisababisha aachwe na watu. Magonjwa iliyokuwa nayo ilisababisha pesa zake, kwa sababu alikuwa mtajiri. Mwanamke yule alikuwa mtajiri, mali zake ziliisha. Biblia inasema kwamba alitumia mali zake kwa madaktari wakubwa, lakini hakupona. Ni kumaanisha alikuwa mtajiri. Lakini huyu mama hakuitwa kwa jina ya kwamba mwanamke aliyokuwa mtajiri, lakini aliitwa jina ya madharau ya kwamba ni mwanamke aliyokuwa anamwagika na damu miaka 12. Ni kumaanisha kwamba maisha unaweza kupitia imekupa jina. Maisha unaopitia imekupa jina. Unaitwa kwa aibu, unaitwa kwa jina ya aibu ambayo unapitia. Watu hawajue jina lako, lakini vitukio ambavyo vilivyokupata ndivyo imebaki jina lako.
Yes.
Hey, hey.
Yes.
Imebaki jina lako. Lakini alivyokuwa na lengo, akasema kwamba Yesu Kristo anapokuja, sina lazima yeye aniguse, sina lazima yeye anione. Inatakiwa akuwe na ujasiri ya kugusa vazi lake. Shakaturia. Sijua ni nani ambayo anaweza na lengo usiku wa leo ili aguse vazi la Yesu. Anogusa vazi la Yesu si mtu kimwili. Anogusa vazi la Yesu ni mtu ambayo anokuwa na shabaha, mtu anoama kiroho. Mwanamke hakusikia woga, hakuangalia harufu aliyokuwa anatoa, hakuangalia vile alivyokonda, hakuangalia, lakini akasema mimi ninaenda, hata kufa ni kufa, lakini sitatoka vile nilivyoingia. Ni kumaanisha usiku wa leo kuna jina ambaye watu wanapokuona ukienda wanaongea, wanakupa hiyo jina. Usiku wa leo tunakuwa katika maombi ya mabadilisho. Huyu Mungu anaenda kubadilisha jina lako.
Amen. Amen.
Huyu Mungu anaenda kubadilisha jina lako.
Amen.
Ninataka uingie katika maombi kama vile huyu mwanamke, ya kwamba umaskini wangu imebaki mwimbo, kuombaomba kwangu imebaki matusi, imebaki identity yangu. Lakini leo Mungu anabadilisha jina langu.
Amen.
Mavazi ninayovaa imebaki identity ya kwamba hiyo nguo ilikuwa ya mtu fulani, leo inakuwa yangu, na watu wote wanajua kwamba si yangu.
Amen. Amen.
Kwa mimi kula vizuri inatakiwa ni shote nipewe.
Amen. Amen.
Inatakiwa mwambie Jehova, kwa ajili ya kutumikia watu ninakataa, we Bwana uniheshimishe.
Oh yes.
Inua mkono wako juu, sema leo kwa jina la Yesu, sema leo kwa jina la Yesu, nimekuja mahali hapa, nimekuja mahali hapa, mahali Mungu amewekalisha jina lake.
Leo kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu. Nimekuja mahali hapa. Nimekuja mahali hapa. Mahali Mungu amekalisha jina lake.
Yesu unione, Yesu unione, badilisha hali yangu, badilisha hali yangu.
Yesu unione. Yesu unione. Badilisha hali yangu. Badilisha hali yangu.
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu.
Yesu, badilisha hali yangu. Jehova, ninakuita siku.
Haya maombi ni yako, haya maombi ni yako, haya maombi ni yako.
Unione Yesu. Unione Yesu.
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu.
Unione Yesu. Unione Yesu. Unione Yesu. Badilisha hali yangu Bwana. Ninakuhitaji leo Yesu. Sijakuja kuonyesha uso wangu Bwana. Nimekuja ili niguze upindo wa vazi lako Jehova, ili hali yangu Yesu ikabadilike Baba. Unione Yesu, unione Yesu, unione Jehova, unione Mesia. Ninakuhitaji. Haya magonjwa Bwana, nimechoka, nimepewa jina Yesu, nimechoka Bwana, umaskini, nimechoka Yesu, nimekuja Baba, unione Yesu, unione Yesu, unione Jehova, uniondoe katika umaskini, maisha ya kung'ang'ana. Leo unione Yesu, unione Yesu, unione Yesu, unione Jehova, unione.
Omba, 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 omba. Omba, omba. Hii ni wakati yako, ni wakati yako.
Ninakuhitaji, ninakuhitaji, sina mwingine Bwana, unibadilishe Jehova.
Kama vile mwanamke walimzuilia, lakini lengo lake niguse Yesu.
Oh yes.
Na wewe watu wanaweza kukuzuilia, mawazo inaweza kukuzuilia, mwili unaweza kukuzuilia. Mungu wa Pastor Dodo yuko mpanda wako. Wewe inua viwango, wewe inua imani, umuguse tu katika madhabahu haya, umuguse tu. Amini leo magonjwa yako anabadilisha, aibu yako anabadilisha, mapito yako anabadilisha, majina umepewa anabadilisha, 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 anabadilisha.
Yesu Kristo, Yesu, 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 tunakuhitaji.
Kukataliwa anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha.
Badilisha, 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 badilisha Yesu, badilisha Yesu, utuone leo, utuone leo, utuone leo, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Anabadilisha, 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 anabadilisha.
Badilisha, badilisha, badilisha Yesu, tunakuita Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji. Badilisha, badilisha hali yetu, badilisha maisha yetu, badilisha huduma yetu, badilisha ndoa zetu, badilisha kazi zetu, badilisha maisha zetu.
Omba, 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 omba.
Yesu, tunakuhitaji Bwana. Oh Yesu, oh Jehova, tunakuita Yesu, tunakuita leo Bwana.
Hey! Hey!
Maombi yetu Jehova ikukosesha amani, machungu yetu Yesu, magonjwa yetu Bwana, hali yetu Jehova.
Hey! Hey!
Leo tumechoka na hii hali, tumekukimbilia Yesu.
Omba, omba.
Kama vile huyo mwanamke alivyochoka Bwana, hakutafuta mtu yote Yesu, lakini alikuwa lazima akugusa Yesu. Tunakuhitaji Bwana, utubadilishe. Tunakuhitaji Yesu, utubadilishe. Tunakuhitaji Jehova, utubadilishe. Mesia, tumefika mwisho. Leo tunakuita, leo tunakuita, tunakuhitaji. Utuguze, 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 utuguze kwa amani, kwa ajili ya maisha yetu, kwa amani, kwa ajili ya maisha yetu.
Omba! Ninaona maisha ya watu inabadilishwa. Ninaona maisha ya watu inabadilishwa. Ninaona maisha ya watu inabadilishwa. Ninaona maisha ya watu inabadilishwa.
Yesu,
Omba kama uko na lengo. Omba kama uko na lengo.
Yesu tunakuhitaji.
Omba kama uko na lengo.
Baba, utubadilishe.
Mungu anabadilisha.
Jehova, utubadilishe.
Mungu anabadilisha.
Yesu, tubadilishe.
Anakupa jina.
Bwana, tunakuhitaji, utuondoe katika aibu.
Anakubadilisha.
Anza kutuheshimisha, anza kutuheshimisha wale waliokutukataa kupitia magonjwa yetu. Tunakuhitaji leo Bwana, utubadilishe, utubadilishe, utubadilishe. Tumeng'ang'ana sana, leo tunaomba msaada wako, Utusaidie Yesu, utusaidie Yesu, utusaidie Yesu. Hatuna mwingine, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova. Tunakuita, anza kutubadilisha, badilisha hali zetu, badilisha maisha yetu, umaskini wetu Bwana ukabadilishe, ukabadilishe mahangaiko yetu, ukabadilishe upweke wote, ukabadilishe kila hali Yesu iliyotutesa. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire, fire.
Acha tuokoe watu. Mlete huyu. Leta huyu mtoto wangu, huyu mlete. Nyosha mkono wako. Ambie Jehova, mipango yote ya giza juu ya mtoto huu tunaharibu kwa jina la Yesu. Mipango yote ya giza juu ya mtoto huu tunaharibu kwa jina la Yesu. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Anza kuharibu kwa jina la Yesu. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Mungu amufiche. Mungu amufiche. Mungu amufiche. Mipango yote tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kila mipango juu yake Yesu kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo na mamlaka umenipa, ninakataa mipango yote, magonjwa yote kwa jina la Yesu. Roho yote ya kuzimu, roho yote ya mauti ninakataa kwa jina la Yesu. Amtamuona, amtampata, amtamtawala. Kuanzia sasa, pokea uhai, pokea uzima, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kuja Selina, kuja. Inua mkono wako juu, eka mali ako, mwambie Jehova badilisha. Mwambie Jehova badilisha. Mwambie Jehova badilisha. Mwambie Jehova badilisha. Mavazi yote aliyovikwa Mungu amubadilishe. Mungu amubadilishe. Mungu amubadilishe. Mungu amupiganie. Roho yote ya vizuizi, roho yote ya vikwazo juu ya maisha yake, mipango yote tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu. Jehova, kwa uwezo na ufunuo, mgusu, muvike heshima, utukufu, mamlaka. Mlango wote uliokuwa wazi ninaifunga, naachilia uhai, naachilia maisha, naachilia utofauti. Mupa hekima na maarifa. Kuanzia sasa ninaachilia uhai kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Inua mkono wako juu. Fanya hivi. Tunapoomba tuombee Jane. Mungu amulinde, amkinge. Kilichopanga ulimwengu wa roho tunakipindua, tunakibadilisha, tunakibadilisha, tunakibadilisha. Anza kuomba Mungu aguse dada Jane, amuprotect. Kilichopanga ulimwengu wa roho tunabadilisha, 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 tunabadilisha kwa jina la Yesu. Bwana umlinde mke kwa ufunuo ulioleta. Jehova, mkono wako uzidi kumshikilia kwa jina la Yesu. Bwana, ulinipa uwezo na mamlaka, ingia kwa mwili wake. Ninaachilia sasa, ninaachilia sasa, ninaachilia sasa, ninaachilia sasa, ninaachilia sasa. Muguse sasa, muguse sasa. Kilichoweka, kilichopanda kwa mwili wake, kwa mamlaka ulilonipa, ninanoa sasa, ninanoa sasa. Maumivu yote ninanoa sasa kwa jina la Yesu. Bwana, ninaachilia uhai, ninaachilia maisha, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia uhai, ninaachilia nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu dada huyu yako nyuma, mlete. Kuje. Yes. Inua mkono wako tu anapokuja.
Kataa roho yote ya kuzimu, kataa roho yote ya mauti, kataa kwa jina la Yesu, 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 kataa kwa jina la Yesu. Ninabadilisha, ninabadilisha kilichopanga, ninabadilisha kilichopanga, ninabadilisha, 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 ninabadilisha. Ninaweka nguvu zako kila kitu, ninaachilia mamlaka, ninaachilia mamlaka, achilia system yako vile ulivyoiumba. Ninaharibu kazi yote, ninaharibu kazi yote kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mgusu, kuanzia sasa mwachilie, kuanzia sasa mwachilie, kuanzia sasa hamtamuona tena. Agano yenu ninaibomoa. Enda, enda, umwachilie agano yenu ya kuzimu. Out, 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 out. Ninaachilia nguvu na mamlaka, kusudi yote ya Ibilisi hamtamuwezi. Siku ya leo mabadiliko kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai kwa jina la Yesu. Na Masi, Masi ama Nancy, Lucy Rika Tosha. Mwite huyu mwamuzi akuje. Ita huyu mwanaume anaenda huyo. Akuje. Akuje, kuja nikuombee, kuja. Mungu wa mabadiliko anahitaji watu kama hao wamtumikie. Mungu wa mabadiliko, Jehova ni mtoto wako, amekuja kwa madhabahu haya. Kubali umubadilishe, umubadilishe alioingia kwa maisha yake, aliobadilisha maisha yake. Siku ya leo mwachilie, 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 mwachilie. Ninamfungua, ninamtoa kwa vifungo vyote, ninaachilia neema yako, umuguse, umuokoe. Achilia nguvu na mamlaka, akutumikie, akujue, akutafute. Wewe ni mwema. Mtoe kuzimu, mtoe kuzimu, mtoe kuzimu kwa jina la Yesu. Yes, nyosha mkono wako kwa madhabahu haya, ambie Jehova amfungue, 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 amfungue. Popote walimfunga, wamwachilie, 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 wamwachilie kwa jina la Yesu. Kwa uwezo na mamlaka ulionipa, umwachilie, umwachilie, umwachilie. Agano yenu ninaibomoa, agano yenu ninabomoa. Mwende sasa, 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 mwende sasa. Agano yenu mumwachilie. Hamtaiba tena kilichokuwa ndani mwake, hamtaiba tena akili zake, hamtaiba tena maisha yake. Out, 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 out. Kwa jina la Yesu. Kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru. Ndoto mbaya out. Kuwa huru, hamtampata tena. Kuwa huru. Agano yenu out. Ninabomoa agano yenu, ninabomoa agano yote. Out, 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 out. Mbinu yote mliotumia mnamwachilia leo, usiku wa leo mnamwachilia kwa jina la Yesu. Mama, kuja nikuunganishe na madhabahu haya. Mama Rabu shakaturi rakakaturi abubu sokuturi.
Takatorika ya babas. Inua mkono wako juu. Anza kuambia Jehova amshikilie mkono. Yeyote Mungu anaoshikilia mkono, anatembea na yeye, ananena na yeye, anatenda na yeye, anamwonekania kwa mambo makuu, si mambo madogo. Ni kumaanisha kwamba yeye ni baraka. Nyosha mkono wako katika madhabahu haya, agano ya Mungu katika madhabahu haya ilete protection, ilete protection. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kuanzia sasa ninaachilia neema na nguvu. Ninaachilia neema na nguvu. Gusa kinywa chake. Ninaachilia neema na nguvu. Gusa kinywa chake. Ninaachilia neema na nguvu. Agano ya madhabahu haya. Ninaachilia neema na nguvu. Mugusu, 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 mugusu. Receive it. Mujaze na nguvu, mujaze na mamlaka. Pokea sasa, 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 pokea sasa. Kwa jina la Yesu. Mungu wa mabadiliko, ninaomba mabadiliko. Ninaomba mabadiliko, ninaomba mabadiliko, ninaomba mabadiliko, ninaomba mabadiliko, ninaomba mabadiliko, ninaomba mabadiliko. Hamtamuona tena, hamtampata tena. Out! Hamtamuona tena. Ninamuunganisha na madhabahu haya. Kuanzia sasa, madhabahu yote iliyoinuliwa ninawatenganisha sasa, ninawatenganisha na agano yenu, ninawatenganisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuja nikombe, kuja nikombe, kuja nikombe sasa hivi. Kuja nikombe. Mungu anaona sirini, ingia kwa mwili wako. Anaona sirini, afanya kazi. Nyosha mkono wako kwa madhabahu haya. Wewe unayeona sirini, Jehova unaojua machungu, unaojua siri ya mwanadamu, ninakuita Mungu wa madhabahu haya, ingia kwa mwili wake, ingia kwa moyo wake, anza kutenda sasa, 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 kwa jina la Yesu. Ninaanza kufanya kazi sasa kwa uwezo na mamlaka ulionipa Yesu Kristo. Ninaanza kufanya kazi sasa, ninaanza kufanya kazi sasa, ninaanza kufanya kazi sasa. Chukua mizigo yako, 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 chukua mizigo yako. Out, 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 out. Mungu, fanya kazi yako. Fanya kazi yako sasa. Fanya kazi yako. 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 Enda sasa. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Fanya operation. Fanya operation. Anza kubadilisha. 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 Anza kubadilisha kwa jina la Yesu. Kuwa huru. Ninaachilia uhai. Kuwa huru. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Ingia kwa maombi. Tuombe. Ninasikia sauti.
Tuombee Mose kwa sababu ya ndoa yake. Tuombee Mungu. Unajua shetani ni mjanja. Tuwaombee sana. Mungu awalinde, awakinge. Na Mungu ondoe roho ya accident. Mungu ondoe roho ya accident. Ambie Jehova, hii ndoa ifanike kwa ushindi na roho ya accident itoke kwa jina la Yesu. Inua mkono wako kwa madhabahu haya, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa vitukie vyote, mipango yote yanayopanga usiku na mchana. Haribu, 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 haribu vitukie vyote, mipango yote, haribu kwa jina la Yesu. Jehova, kwa uwezo na mamlaka ulionipa, uwalinde, uwakinge vitukie vyote vinavyopangwa. Ninaharibu, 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 ninaharibu. Okay, yes. Yes. Kuja huyu mtoto wa ile huyu, mwambie kuja. Yes. Kuja, kuja nikukomboe, kuja kukombolewa. Yes. Neema ya leo ni mwingine. Kuja. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Nyosha mkono wako kwa madhabahu haya. Ambie Jehova amulinde, amukinge. Ambie Jehova tu sauti moja, amulinde, amukinge. Ambie Jehova neno moja tu, amulinde, amukinge. Papa, kwa uwezo na mamlaka ulionipa, ninazidi kukusikia wakati wote unaponena. Ninamubadilishia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hamtampata tena, hamtamuona tena. Njia yeyote mnayotumia, ingia kwa maisha yake, ingia kwa mwili wake, na chilo ponyaji, na chilo nguvu zako, na chilia Jehova, gusa moyo wake, na chilo ponyaji, na chilo ponyaji, na chilo ponyaji, na chilo ponyaji. Rabasakaturi shakatarabakapusaka rikatosokotoria rikakakakatoria bubus rabo shakayakato reke ke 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 sikatoria shaka shaka tu rikaboshokoto. Kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru. Ninamtenganisha sasa kwa jina la Yesu. Kilichopanga ulimwengu wa roho leo, Bwana, roho yako ingie ndani mwake ili umwingishe viwango Yesu Kristo, kwa ajili ya kuwatambua na kuwaona, kwa ajili ya kuharibu na kubomoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru. Pokea amani kwa jina la Yesu Kristo.
J'aimerais prier avec quelqu'un au-delà de tes limites.
Weka mkono wako kwa kichwa.
J'aimerais que tu espères encore la promesse que Dieu t'a faite.
Ambia Jehova, nipa hekima na maarifa. Nipa hekima na maarifa.
La prière engage le ciel en notre faveur.
Fumbua macho yangu ya ndani na nje. Fumbua macho yangu niwatambue mitego yao, mishale zao. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninajazwa na neema na nguvu za maombi. Ninajitambua mimi ni Mkristo, nimeokoka ili nimtumikie. Vizuizi na vikwazo, ukawaida ninaondoa kwa kichwa changu, kwa mawazo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ujinga wote, utoto wote, ukawaida wote, kutokuamini ninaondoa kwa kichwa changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu makofi mazuri. Amen. Kesho Friday itakuwa mzuri. Shika sadaka yako kwa mkono. Kesho Friday, ambia mtu kesho Friday itakuwa na neema kabisa. Kuja mapema kesho Friday. Kesho Friday itakuwa mzuri.